Swahili Speaking Practice with a Story. Success comes as a result of hard work despite the challenges one may face. Here is a story of someone who tried to be clever to make things easier in order to succeed. Njia ya mafanikio. Njia ya mafanikio ni mara chache kunyooka. Ni mara chache kunyooka. Sio mstari ulionyooka. Sio mstari ulionyooka. Ni barabara yenye vilima. Ni barabara yenye vilima. Yenye vizuizi vya barabara. Yenye vizuizi vya barabara na vikwazo. Na vikwazo. Na vikwazo ni ya kuchosha kweli. Ni ya kuchosha kweli. Njia ya mafanikio ni mara chache kunyooka. Sio mstari ulionyooka. Ni barabara yenye vilima, yenye vizuizi vya barabara na vikwazo. Ni ya kuchosha kweli. Kama mtu anajaribu kufanya kazi kwa bidii, kama mtu anajaribu kufanya kazi ya kutafuta njia ya mkato, ya kutafuta njia ya mkato, hafanyi kazi vya kutosha. Hafanyi kazi vya kutosha. Mtu anaweza kukwepa. Mtu anaweza kukwepa, lakini hakuna mbadala. Lakini hakuna mbadala wa kufanya kazi kwa bidii. Wa kufanya kazi kwa bidii. Kuna njia moja tu. Kuna njia moja tu, na hiyo njia moja tu, na hiyo njia moja tu ni kufanya kazi kwa bidii tu. Ni kufanya kazi kwa bidii tu. Huu ni ukweli mchungu. Huu ni ukweli mchungu. Ni muhimu kuufahamu. Ni muhimu kuufahamu. Kama mtu anajaribu kufanya kazi ya kutafuta njia ya mkato, hafanyi kazi vya kutosha. Mtu anaweza kukwepa, lakini hakuna mbadala. Hakuna mbadala wa kufanya kazi kwa bidii. Kuna njia moja tu, na hiyo njia moja tu ni kufanya kazi kwa bidii tu. Huu ni ukweli mchungu, ni muhimu kuufahamu. Hapo kale palitokea kijana mmoja. Hapo kale palitokea kijana mmoja ambaye alikuwa anatamani, ambaye alikuwa anatamani kupata kazi, kupata kazi itakayomsaidia kuinuka kiuchumi, kuinuka kiuchumi. Lakini hakuwa tayari, lakini hakuwa tayari kujituma katika kazi, kujituma katika kazi. Alitaka kunufaika, alitaka kunufaika bila kutumia nguvu nyingi. Hapo kale palitokea kijana mmoja ambaye alikuwa anatamani kupata kazi itakayomsaidia kuinuka kiuchumi, lakini hakuwa tayari kujituma katika kazi. Alitaka kunufaika bila kutumia nguvu nyingi. Hatimaye fursa ilikuja. Hatimaye fursa ilikuja. Vijana wanne walihitajika. Vijana wanne walihitajika kwa kazi. Kwa kazi. Walihitajika kwa ajili ya kubeba mbao. Walihitajika kwa ajili ya kubeba mbao. Alifurahi kupata kazi hiyo. Alifurahi kupata kazi hiyo, japo hakuwa tayari kujitoa kwa kazi. Japo hakuwa tayari kujitoa kwa kazi. Walitakiwa kubeba mbao. Walitakiwa kubeba mbao mpaka kijiji cha tatu. Mpaka kijiji cha tatu. Hatimaye fursa ilikuja, vijana wanne walihitajika kwa kazi. Walihitajika kwa ajili ya kubeba mbao. Alifurahi kupata kazi hiyo, japo hakuwa tayari kujitoa kwa kazi. Walitakiwa kubeba mbao mpaka kijiji cha tatu. Walianza safari yao. Walianza safari yao. Walipofika kijiji cha pili. Walipofika kijiji cha pili, alijisikia kuchoka sana. Alijisikia kuchoka sana. Mbao zikazidi kuwa nzito. Mbao zikazidi kuwa nzito. Akaamua kusimama njiani. Akaamua kusimama njiani. Kisha akazikata mbao. Kisha akazikata mbao ili ziwe nyepesi. Ili ziwe nyepesi. Alifanikiwa.
Alifanikiwa. Safari ikawa rahisi kwake. Safari ikawa rahisi kwake. Aliacha vipande pale chini. Aliacha vipande pale chini. Akijiona mwenye akili sana. Akijiona mwenye akili sana. Walianza safari yao. Walipofika kijiji cha pili, alijisikia kuchoka sana. Mbao zikazidi kuwa nzito, akaamua kusimama njiani. Kisha akazikata mbao ili ziwe nyepesi. Alifanikiwa na safari yake ikawa rahisi kwake. Aliacha vipande pale chini akijiona mwenye akili sana. Mbao hazikuwa nzito. Mbao hazikuwa nzito. Alifika wa kwanza katika kijiji cha mwisho. Alifika wa kwanza katika kijiji cha mwisho. Wengine nao wakawasili. Wengine nao wakawasili. Wote walipokuwa hapo, wote walipokuwa hapo, waliambiwa wakate mbao. Waliambiwa wakate mbao na kutengeneza chelezo cha kuwawezesha kuvuka mto kwenda kijijini. Na kutengeneza chelezo cha kuwawezesha kuvuka mto kwenda kijijini. Hapo hapo kijana alitambua kosa lake. Hapo hapo kijana alitambua kosa lake. Just there and there, the young man knew his mistake. Mbao hazikuwa nzito. Alifika wa kwanza katika kijiji cha mwisho. Wengine nao wakawasili. Wote walipokuwa hapo, waliambiwa wakate mbao na kutengeneza chelezo cha kuwawezesha kuvuka mto kwenda kijijini. Hapo hapo kijana alitambua kosa lake. Akasema, hakuna njia ya mkato ya kufanikiwa. Hakuna njia ya mkato kufanikiwa. Kwa sababu hakuwa na mbao za kutosha kutengeneza chelezo. Kwa sababu hakuwa na mbao za kutosha kutengeneza chelezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.